Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jina langu ni Injinia Khatibu Hamisi kutoka Gulf Engineering na Nimeta, ni mhandisi mshauri katika package 5 ya DMDP. Package 5 muda wa ujenzi ulianza tarehe 2 Julai mwaka jana na unamalizika tarehe 2 Oktoba mwaka huu. Kwa hivyo tumebakia kama miezi miwili na tumemaliza muda wa ujenzi kama 87%. Mpaka sasa hivi mkandarasi ameweza kufanya kazi ya 49%. Kwa hivyo ana slippage ya kama 30% na kidogo. Tokea zamani ulipoanza mradi huu umeanza kwa kusuasua, na tulikuwa tukimshauri vizuri mkandarasi ili aweze kufanya kazi na amalize katika muda wa kazi uliokubalika, lakini mkandarasi amekuwa akenda kidogo kidogo. Katika mkandarasi ni CRJE, ni kampuni ya Kichina inaitwa CRJE. Sasa katika juhudi yetu sisi ya kumfanya mkandarasi aongeze nguvu zake, tumemshauri mara nyingi tu aongeze nguvu zake, lakini hajaelekea kuongeza mpaka sasa hivi. Kikao cha mwisho ambacho kilikuwa ni kikubwa pamoja na client na yeye cha kumshauri ilikuwa mwezi uliopita, na aliahidi kwamba ataleta zana na wafanyakazi wa kutosha ili aweze kumaliza katika muda uliopangwa, lakini mpaka sasa hajatimiza hiyo ahadi yake. Wiki iliyopita tumemwandikia barua mkandarasi ya kumpa warning kwamba asipomaliza kwa kweli atapambana na sheria inavyozungumza, na sheria inavyozungumza ni kwamba muda ukimalizika atakata liquidated damage, na ikiwa liquidated damage itamalizika amount yake hajamaliza, kwa hivyo itabidi tumterminate. Hiyo ndio taarifa yetu kwa ufupi kuhusu ujenzi wa package 5 wa DMDP.
Al Mruma ni meneja wa mradi upande wa mkandarasi CRJE East Africa Limited. Aliyosema mhandisi mshauri ni maneno ya kweli kwamba mradi huu uko nyuma, kwa maana ya muda tumeshafikisha asilimia 86.7, lakini kwa maana ya progress ya kazi, ile physical progress iko asilimia 49.4. Kwa hiyo kuna slippage ya karibu asilimia 37.6. Mkandarasi anajitahidi ku catch up na delays. Mimi nilijoin katikati ya mradi na all along tumekuwa tukijitahidi kushirikiana na consultant ili kuweza ku catch up na delays. Tumekuwa na tatizo kidogo la equipment hazitoshi, na tumeomba head office watusaidie, na vile vile baadhi ya materials hazitoshi, tumeomba tusaidiwe. Lakini pia tulikuwa na tatizo la ku stockpile area, la kuweka sehemu ya kuweka material, kwa sababu hapa nyumba ziko nyingi, hakuna nafasi. Kwa hiyo inabidi material yaje kidogo kidogo, hiyo nayo inachangia kuchelewesha kazi. Lakini tumemaliza mazungumzo majuzi hapa na watu wa TBA, watatusaidia lile eneo lao la Magomeni Quarters. Tutaanza kustockpile material ya kutosha ili tuweze kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi.
Jina langu naitwa Mkelewe Tungaraza, ni mratibu wa mradi wa DMDP. Sasa kwa manispaa ya Kinondoni tayari tumeshaingia mikataba mafungu 7 ambayo wakandarasi wako kazini. Hili fungu ambalo leo viongozi wamekuja kulikagua ni fungu la 5. Kwa hiyo ni katika mafungu yale ambayo yako katika maeneo ambayo hayajapangwa. Kwa hiyo serikali iliamua makusudi kuja kutengeneza barabara ili wananchi wanaoishi huku pia wapate huduma stahiki kama wale ambao wako kwenye maeneo yaliyopangwa.
Kwa hiyo kama mlivyosikia kwamba mkandarasi amechelewa katika utekelezaji, na sisi kama wasimamizi wa mradi tumechukua hatua kadhaa, lakini kwa sababu tuna mkataba ambao unatubana pande zote mbili, kwa maana ya mkandarasi na sisi wasimamizi, basi tunahakikisha kwamba zile taratibu za kimkataba zinafuatwa. Mara tu baada ya muda wa utekelezaji utakapokuwa umekamilika, kitakachofuata ni kimkataba, mkandarasi huyu lazima akatwe, apigwe fine. Kuna kule kitaalamu tunaitwa anakatwa liquidated damage kwa sababu amechelewesha kukabidhi ile miundombinu ambayo ingetakiwa kutumiwa na wananchi kwa wakati. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tunaendelea nalo, lakini pamoja na hilo tunaendelea kufanya maamuzi mbalimbali kama ambavyo mmesikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema. Jumanne tutakutana naye pamoja na viongozi wakuu wa kampuni inayojenga kwa maana ya CRJE, pamoja na kampuni ambayo tunasaidia nayo katika usimamizi kwa maana ya kampuni ya Gafu, na sisi manispaa ya Kinondoni, ili kuhakikisha kwamba tunapata sasa maamuzi sahihi kutoka kwa viongozi sahihi wa kampuni hii inayojenga ambayo ni CRJE, ili tuone mwelekeo ndani ya kipindi kilichobaki kama wanaweza kutekeleza kazi kwa kadiri ya mkataba huu.
Sasa tushataja sheria zote, tushazisema.
Yeah. Yeah.
Labda ndio taratibu mwingine.
Naam.
Mimi ni mkurugenzi wa manispaa Kinondoni, naitwa Aaron Kabiru Mjuru. Mkandarasi huyu CRJE tumemwajiri sisi, tumempa kazi sisi kwa mikataba, na mikataba tuliosaini nao ina muda maalum. Barabara hii itagharimu jumla bilioni 20.4 na sisi tunamlipa kwa kila kazi anayofanya. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ambayo inamfanya achelewe kufanya, kwa sababu kila kazi anayofanya tunamlipa na fedha hiyo ipo. Labda tuseme inawezekana labda anayefanya kazi sio yeye tu naye mkataba, kwa sababu mkataba vipengele vyake vinaeleweka na kila kitu kiko wazi. Kwa nini awe nyuma ya muda na kwa nini kazi asifanye wakati fedha tunamlipa? Ni utaratibu tu wa sheria unaotufanya tusichukue hatua. Kwa hatua tungepaswa kumfukuza mara moja asifanye kazi, lakini kwa mujibu ambao amesema mkandarasi mshauri, kwa mujibu wa mkataba ambao tulisaini, kuna vipengele ambavyo vinamruhusu kumchukulia hatua baada ya kufika muda wa mwisho wa mkataba. Kwa hiyo tusubiri tuone miezi miwili iliyobaki anafanya nini. Ndani ya miezi miwili hajafanya tulichotaka, mambo mengine tutasubiri, tutamtimua na tumtake alipe fidia. Asante.
Shukran sana.
Zungumzia ukubwa na huko nyuma sikuwepo, lakini ngoja nizungumzie ambacho nakiona. Kwanza nieleze masikitiko yangu makubwa sana, kwa sababu wananchi wanachotaka ni kuona barabara zinafanya nini, zinatengenezwa na zinapitika. Serikali hii ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli imetoa bilioni 20 pointi kidogo kuhakikisha inatengeneza vipande zaidi ya 11 vya barabara zilizopo ndani ya mitaa ya kata ya Tandale pamoja na Mburahati. Bilioni 20 ni fedha nyingi sana, na sisi tumepewa dhamana ya kuzisimamia. Tumempa kazi mkandarasi ili aifanye kazi ya kuzifanya hizi barabara zinafunguka na kupitika. Leo yuko asilimia 49, lakini ameshatumia zaidi ya asilimia 85 ya muda aliyopewa kwa ajili ya kazi hii. Hii ina tafsiri mbili. Moja, hana uwezo, ameshindwa, au mbili, hizi kazi hafanyi yeye. Siku hizi kumekuwa na katabia kwa wakandarasi wengi, wanaingia kukimbilia kupigania kazi, alafu wanaziuza kazi kwa sababu contractors. Wakisha zi subcontract wanatuachia matatizo ya kumsimamia mtu ambaye hatukuingia naye mkataba, na wana cause ucheleweshaji wa kazi. Sasa wameshaandikiwa onyo mara tatu, na sisi tumeshawalipa fedha kwa kila awamu walipozihitaji kama alivyosema mkurugenzi. Mimi nasema hatupo tayari kuona uzembe wa namna hii ndani ya wilaya yetu. Na mimi kama nikiwa mkiongozi mkuu wa shughuli za serikali ndani ya wilaya, na waagiza CRJE Jumanne, mshauri, mratibu pamoja na CRJE ambaye ni contractor waje wakiwa na program mbili. Ya kwanza ile ya maendelezo ya kawaida ya kumalizia kipindi cha miezi miwili, kwa sababu mkataba umeingiwa mwezi wa 7 mwaka jana waanze kazi. Sasa wako asilimia 85 ya muda na zaidi. Mwezi wa 10 mwisho wa mkataba, watuambie hichi kipindi wanategemea kumaliza kazi zipi, lakini ni namna gani wana catch up Na program ambayo wamedelay kwa kipindi chote cha mkataba, ambayo sasa imetengeneza gap la zaidi ya 35%. Watuambie wana catch up namna gani. Kwa hiyo wawe na schedule ya pili ya kazi ambayo inaonyesha namna gani wata speed up ili kazi hii ifanyike kwa muda. Lakini mwisho nieleze tatizo kubwa ambalo nalijifunza hapa. Management nzima ya kampuni hii na maamuzi yote yanafanyika China, kazi wanafanya Tanzania, which means hata fedha zinakuwa controlled China, wakati kazi tumewapa na wanafanya Tanzania. Mimi nadhani ifike wakati sasa uwe muda mwafaka. Hivi vipande viko 11. Wangepewa watu 11 hizi kazi, maana yake tungezifanya kwa muda hata wa miezi 4, tungekuwa tumezimaliza. Na watu wa kufanya wapo, wako wengi. Tukiwarundikia kwenye package hivi moja, tuna create tatizo la watu kututengenezea tatizo kama hivi. Mtu mmoja kadelay, maana yake barabara 11, 12 zote zinafanya nini? Zinaingia kwenye changamoto. Nadhani hii iwe mwisho, na sasa nadhani tutengeneze program ambazo zitakuwa na udogo, zita accommodate watu wengi ili wafanye kazi kwa wakati mmoja na kuufupisha muda wa kazi. Na tuna mifano ya miradi ya namna hiyo. Tumefanya daraja la Mbutu, serikali ilipeleka wakandarasi kadhaa, wakatengeneza joint venture, wakatengeneza kazi kwa speed, daraja likaisha. Lakini mimi nimetoka Longido, tulikuwa na mradi wa maji ulihitaji miaka 4 kujengwa. Mheshimiwa Rais katoa bilioni 15.89 ya mradi wa maji. Lakini kwa sababu miaka 4 ni mingi, wananchi hawana maji, akafanya uamuzi wa busara wa kukata kwenye package, kwenye loti 4. Wakaingia wakandarasi 4, wakajenga mradi kwa mwaka mmoja. Leo wana Longido wanakunywa maji. Sasa na sisi tunataka wana Kinondoni, wana Tandale pamoja na Mburahati wapite kwenye barabara za lami. Wao wameichagua serikali hii, wamemchagua Rais John Pombe Magufuli. Rais aliwaahidi kuwaletea barabara, ametoa fedha barabara zijengwe, zinachelewa. Hii hatumtendei haki yeye, lakini hatujitendei haki wenyewe. Tuna wajibu wa kusimamia, na mimi nitoe agizo kwamba Jumanne saa 4 asubuhi mimi nitawasubiri ofisini na hizo taarifa ili tujifunze nini tatizo na tufanye uamuzi. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.